Yesu asifiwe, ndugu zangu wa Tanzania, wachungaji wa makanisa yote, madhehebu yote, pande nne zote za Tanzania. Tazama, mwaka tunaouendea ni mwaka wa uchaguzi. Itakuwa ni ajabu sana mchungaji ukibezi na mwenyewe katika siasa, kwa sababu mchungaji umepewa dhamana kubwa na Mungu kwa kuwa wewe ni chombo teule. Tuungane kwa pamoja kuiombea amani ya taifa, kuliombea taifa letu kwa umoja, ili uchaguzi uwe na amani, kusiwe na vurugu ya aina yoyote, na kuwaombea viongozi ambao wanakwenda kuwania hizo nafasi za uongozi, hususani nafasi za urais, za mabunge na za madiwani, ambao ni uchaguzi ambao unatikisa taifa. Wachungaji, tuache siasa. Kazi yetu tumepewa dhamana kuiombea amani ya taifa letu. Maana yake tukiliombea taifa na Mungu atajibu na Mungu atafanya, lakini tukizembea itakuwa ni vibaya. Tunaanza kulaumu wakati sisi tukikaa kizembe. Yapaswa sisi tuliombee taifa na kuwahamasisha waumini waliopo makanisani kwamba kila mmoja kienda majumbani aliombee taifa, uwe kanisa la Pamti, uwe wa Pentecost Holiness, uwe wa EAGT, uwe wa TAG, kanisa lolote, mradi unamtumaini Mungu, yapaswa kuiombea amani ya taifa. Maanake tunaenda ni mwaka wa uchaguzi ambao ni mwaka wa hatari. Tukikaa kizembe, tutashangaa mambo yanatokea ambapo mambo hatukuyatarajia. Lakini tukimshirikisha Mungu, tukishikamana kwa umoja, na Mungu atafanya vitu vikubwa ndani ya taifa bila kujali. Tuziweke siasa pembeni, tuangalie, tumuombe Mungu atupe kiongozi bora, sio mradi kiongozi. Manake tusipoomba ndipo hata shetani ataingia kufanya vitu vyake, lakini tukimshirikisha Mungu na Mungu atatupa kiongozi aliyo bora. Mtanzania, tushikamane kwa umoja kuliombea taifa, tushikamane kwa pamoja hata siku ikifika siku ya uchaguzi, ili wote tuende tukapige kura na Mungu ili aweze kutupatia kiongozi bora, huku tukitangulia maombi ili Mungu atuongoze kiongozi wa kumchagua. Na Mungu awabariki ndugu wa Tanzania, kwa sababu inatakiwa tuziweke siasa pembeni, tumshirikishe Mungu na Mungu atatupa kiongozi bora tukimwita Mungu kwa umoja. Wachungaji, tuache mambo ya kuzua vitu. Kinachotakiwa sisi wenyewe tumtegemee Mungu, Mungu atatupatia kiongozi bora. Ndugu zangu wa Tanzania, nawahamasisha tuungane kwa pamoja na kuwasapoti viongozi wetu waliopo madarakani, wanaosimamia uchaguzi, watakaosimamia vyombo vyote na kuwaombea ili waweze kusimamia uchaguzi kwa usalama, na Mungu awabariki.